Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania.
Aliyekuwa mgombea urais wa ACT Wazalendo visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad amemjibu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na kueleza kwamba chama hakijaamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Mwanasiasa huyo nguli wa Zanzibar na mwenyekiti wa ACT Wazalendo amekiri kupokea barua ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kumtaka jina la makamu wa kwanza wa rais visiwani humo kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo. Chama hakijakaa na kuamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, amesema Maalim Seif siku moja baada ya Dkt. Mwinyi kueleza kwamba kwenye uteuzi wake wa baraza la mawaziri Novemba 19 ameacha nafasi mbili kwa ajili ya kusubiri uamuzi wa chama cha ACT Wazalendo kuapisha wawakilishi wao na kisha kujumuishwa kwenye serikali yake. Chama bado kipo kwenye mashauriano. Mashauriano hayo yapo poa kwa wale waliopewa ubunge, uwakilishi na udiwani, anasema Maalim Seif. Maalim Seif na chama cha ACT Wazalendo waligomea matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020 wakieleza kunyimwa kufanyiwa hujuma. Chama cha ACT Wazalendo kina idadi ya viti vya uwakilishi waliochaguliwa, ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari, lakini ukweli ni kwamba hadi leo hawajaenda kuapishwa, kwa hiyo hawajasajiliwa, kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba. Hiyo ndio sababu, alisema Dkt. Mwinyi. Kwenye matokeo ya uchaguzi huo, chama hicho kilipata zaidi ya 10% ya kura zote na hivyo kuwa na sifa ya kujumuishwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa visiwani humo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Visiwani Zanzibar, ACT Wazalendo kimepata jumla ya wawakilishi wanne na sasa wamebaki watatu baada ya Abubakar Hamis Bakar aliyekuwa mwakilishi mteule wa Pandani kufariki dunia.
Nikianza na maswali ya ndugu Faruk Karim, anasema tuliahidi maridhiano na hakuna mpinzani katika baraza na kwamba kuna nafasi mbili ziko wazi. Maelezo ni kwamba kama mlivyoshuhudia wakati wa kampeni, nilisema kwamba tunataka Wazanzibari tuwe wamoja. Nilisema tuko tayari kutekeleza matakwa ya kikatiba yanayotaka chama cha upinzani kinachopata zaidi ya 10% kiweze kushiriki katika serikali. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya 10%, ana walipata 19% kama nakumbuka sahihi, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile ni kwamba chama, mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba. Hiyo ndio sababu. Pili, mawaziri hawa niliowateua nawaambiaje? Nitawaambia siku ya kuwaapisha, utasikia majukumu nitakaowapa na maelekezo nitakaowapa. Mwenyezi Mungu akitujalia kuwepo salama tukakutana hapa, utasikia yote. Bwana Abdallah Majura anazungumzia swala la ardhi kuhusu ulipaji wa kodi. Mimi niseme tu kwamba wala tusizungumzie kwenye sehemu moja.
Ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria sehemu zote, na moja katika maeneo ambayo nataka kuyavalia njuga ni kwamba kila mtu awajibike kulipa kodi. Kusiwe na mzaha kwenye ulipaji wa kodi, kwa sababu bila kodi tunaiendeshaje serikali? Tunaletaje miradi ya maendeleo? Kwa hivyo nitakawapa majukumu ya kuongoza hizi nafasi, moja ya kazi nitakazowatuma ni kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato kwa mujibu wa sheria. Kuhusu ZECO, mtegemee nini? Mimi nasema si ZECO tu, taasisi zote za serikali zenye wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi lazima zitoe huduma kwa ufanisi mkubwa, ikiwemo ZECO. Kwa hiyo utegemee kwamba huduma zitakuwa bora zaidi. Kuhusu michezo, hili nalo nimelizungumza sana kwenye kampeni na niko tayari kama nilivyosema kukaa na wadau wa michezo, tuangalie kila ambalo ni la kujenga katika masuala ya michezo tulifanye. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mifano mizuri ya nyuma ya uanzishaji wa makombe maalum, ya utaratibu maalum wa kufanya michezo iwe bora, niko tayari. Nitampa jukumu waziri mhusika ili aweze kuangalia, tukae na wadau, yale yote ambayo yalikuwa yanaijenga michezo kama yameachwa tuyarudishe na tubuni mapya. Lengo ni kuhakikisha kwamba michezo inarudi katika kiwango ambacho tulikuwa nacho siku za nyuma. Kwa nini hakuna manaibu? Manaibu kama nilivyosema, nitawaweka wakihitajika. Moja ya mambo ambayo nayakusudia ni kupunguza idadi ya watu ambao wapo katika serikali. Kwa maana hiyo, pale ambapo pana mahitaji, wizara ni kubwa sana, kazi ni nyingi sana, tutaweka. Lakini sehemu nyingi hatutaweka ili kupunguza idadi watu katika serikali. Kuhusu swali lako la mpango wa kukutana na Maalim Seif kama mtu mwenye nafasi ya kushika hiyo nafasi ya makamu wa kwanza, kama nilivyosema awali, tuliwaandikia kwa mujibu wa katiba. Ilikuwa kama wako tayari waje tukutane, tuendelee. Na ndivyo hivyo hivyo kwa upande wa wawakilishi walioshinda kwa chama chao, wakiwa tayari wafike katika baraza, wasajiliwe, waapishwe, tuendelee. Kwa hivyo, kwa kujibu swali hili ni kwamba sisi tulifanya yale ambayo katiba inatutaka tufanye. Kuhusu wajane, tutawasaidiaje? Nilisema katika kipindi cha kampeni, na ni ahadi ambayo nataka kuitekeleza. Ahadi zote tunataka kuzitekeleza. Makundi maalum ni ahadi ambayo nimeitoa mara kwa mara, wakiwemo wajane, walemavu, vijana, watoto, wazee. Majukumu haya yako katika wizara mbalimbali. Tutahakikisha wanaopewa wizara hizo basi wanatimiza yale tuliyoahidi wananchi. Kuhusu idadi ndogo ya wanawake kwenye baraza na kwamba lini tutafika asilimia 50 kwa 50, niliwahi kusema kwamba mimi ni muumini wa kuwa na idadi nzuri ya wanawake katika maeneo yote ya serikali. Lakini unapofanya uteuzi unafuata sifa, sio mradi mtu awe na jinsia fulani. Kwa hivyo kila tutapokuwa na watu wenye sifa, hatutajali jinsia, sitojali wapi anatoka, sitojali rangi yake wala dini yake. Kwa hiyo bado tuko katika uundaji na tutaendelea kuhakikisha kwamba kukiwa na watu wenye sifa zinazostahili na nafasi zipo, tutawapa bila kujali jinsia. Kwa hiyo lini tutafika 50 kwa 50 ni vigumu kusema, lakini wakiwepo wenye sifa Na nafasi sina shaka zitakuwepo, tutaendelea kuwaweka wanawake katika maeneo mbalimbali. Leo tunazungumzia mawaziri, bado kuna nafasi za manaibu, makatibu wakuu, wakurugenzi na nafasi nyingi nyingine mikoani huko, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kadhalika. Mimi sitojali kwamba fulani ni mwanamke au fulani ni mwanamume, pale ambapo kuna sifa, uwiano tutautengeneza. Nadhani nitakuwa nimejibu yote, na kushukuruni sana waandishi kwa uwepo wenu hapa na kuhabarisha wananchi wote juu ya tukio hili muhimu. Asanteni sana.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.